Tu ajishtukie avae tu nguo zake atoke. Lakini mimi nikaona ni upumbavu kwa sababu tumeshafanya makosa. Kwa haikuishia hapo. Mimi ndo nikaendelea tena, mimi ndo nikawa mchokozi. Nikawa namchokoza mzee.
Mbele yako ni yule bidada ambaye penzi mubashara pamoja na baba yake mzazi. Tutakwenda kujua mawili matatu mpaka sasa hivi wamefikia wapi zidi ya penzi lao, lakini vitu gani ambavyo hasa sehemu ya kwanza tuliishia ambapo tulizungumza naye akasema siwezi kuzungumza kiundani mambo ambayo yalikuwa bayana pamoja mimi na baba yangu mzazi au vitu ambavyo vilipelekea, lakini leo kuna sababu moja ambayo atakwenda kutuambia ambayo sisi wenyewe kabla ya kufanya mahojiano naye ameweza kutuambia. Kwa hiyo tutakwenda kushare pamoja na wewe mtazamaji ambaye utaenda kumsikiliza. Bwana dada, mambo, habari ya kwako?
Poa. Nzuri.
Nafikiri saizi uko poa zaidi,
Niko poa kidogo.
mabadiliko yanaonekana.
Niko poa kidogo sana.
Tungependa sasa utueleze kiufupi penzi ambapo tuliishia. Ulizungumzia sehemu ambayo mara mwisho sababu ambazo zilikupelekea uweze kukubali kushare penzi na kuamua kumtunuku baba yako mzazi. Hebu tuendelee.
Sababu zilizonifanya nimtunuku babangu, kwa mimi naona kama nilimpenda mimi binafsi tu kwa sababu show zake zilikuwa ni nzuri. Na aliyesababisha yote haya ni mume wangu, kwa sababu mume wangu alikuwa hanifikishi mimi ninakotaka. Kwa nikaona nisiende mbali sana, japokuwa hiyo ni aibu. Mimi mwenyewe najisikia aibu, lakini mimi ndo nimezama kabisa kwenye penzi la mimi na babangu. Mimi ndo nampenda sana babangu. Mume wangu hanifikishi ambako nataka mimi. Kwa hiyo nikaamua kufanya uamuzi huo, na maana hayo ni maamuzi magumu sana. Na mpaka saizi bado tunaendelea mahusiano, na saizi mimi najihisi ni mama kijacho.
Mtazamaji, kama unaweza kumsikia hivyo, anasema kwamba yeye tayari ni mjamzito, yani ana mimba ya baba mzazi. Sasa vitu ambavyo wameweza kujiuliza sana watazamaji kuhusiana na choice na point ambayo wewe sasa ilikusababisha yani mpaka ulikubali, yani utuelezee vitu na aliwezeje babako kukushawishi. Hii imekuwa comment mara kwanza kuuliza ni namna gani aliweza kukushawishi. Hebu turudi nyuma kidogo basi tuzungumzie.
Yaani mimi mpaka ikapelekea kukutana na babangu kimwili. Mimi tu ndo nilianza, yani mimi ndo nilianza kumtaka babangu kwanza. Naye alikuwa na mawazo ya kunitaka mimi, lakini mimi ndo nilisema nilimuwahi. Maana niliona mume wangu simuelewi, yuko bize. Nikimwambia anitimizie haja zangu, hanitimizii ninavyotaka mimi. Ni kama mapenzi ndio tunafanya, lakini mimi kama mwanamke siriziki. Kwa nikakaa sana nikafikiria. Vijana nitaanza kutafuta vijana huko nje. Nikaona bora tu nitoke na babangu mzazi. Lakini chanzo ni mume wangu mimi. Ila mume wangu alikuwa ananifanyia mimi ninavyotaka mimi, sidhani kama huko kote tungefika. Na mpaka sasa mimi nimeshaachana na mume wangu na nina sifa mbaya huko mtaani. Tayari nimeshajichafulia jina langu, lakini mimi sijali. Kwa mimi ndo nilianza kumtaka babangu, na baba naye akaja kuniambia mbeleni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nakutaka mwanangu. Kwa sababu mimi mwenyewe tu nilikuwa na mitego yangu binafsi. Nilikuwa navaa nguo za ajabu, simuogopi babangu, ndio ile tunasema wazungu, tunavaa kizungu. Muda mwingine nimevaa kiskini tu kipo humu, napiga deki, baba amekaa hapo, napiga deki. Babangu mwenyewe alikuwa ni muuni. Ni mzee wa watoto zikoe. Nikaona tu huyu kumuingia ni rahisi. Na vile vitu unajua, yani mkishafika kwenye ile stage, haionyeshi kama ni mtoto au ni baba. Kwa mimi ikafikia hatua mpaka nikamvutia hadi chumbani na tukafanya hicho kitu. Baadaye ndo nakuja kugundua mimi na yeye ni mtu na ndugu yake.
Bwana, kuna watu ambao hawaamini ulipozungumza kwamba Mshua aliweza kusoma gazeti sebleni alafu wewe ukaamua kumvuta. Hebu rudi kidogo nyuma, ilikuwaje hapo?
Siku hiyo niliamka asubuhi, na siku hiyo nilikuwa na miemko yangu tu mimi binafsi. Nilikuwa na hambala. Yaani sikuwa sawa kabisa. Kwa Nikaamua tu mimi mwenyewe tu, nikaona baba leo kazini haendi, yupo tu nyumbani na alikuwa anaangalia TV. Kwa nikajivalisha vinguo vyangu vya ajabu. Nilivaa kanga kwanza. Kanga yenyewe ilikuwa fupi na nifika, yani inapita kabisa magotini, yani kanga kiasi kwamba ukiinama vitu vingine vyote vinaonekana. Nikaamua kujivalisha kanga yangu, ndo nikaenda sebuleni kudeki. Na udekiji wangu tu ulikuwa unaonyesha kwamba huu udekiji ni wa kumuita mtu sehemu kwamba njoo huku bwana unahitajika. Kwa hiyo baba aliweza kujiongeza mate tu alikuwa anamtoka, mimi namwangalia tu mate yanamtoka.
Alafu na deki.
Na deki na mimi makusudi.
Deki muda gani kwanza?
We nilikaa nikadeki yani mpaka ardhi nikaiona mwenyewe, leo nimedeki. Nilideki haswa, nikafanya maji ya kwanza, nikarudia maji ya pili, nikamalizia maji ya tatu, unaona dekije maji mara tatu ndani.
Deki tu.
Na deki tu. Sasa baba nikawa naona anajivuta vuta hivi, kwa nikaona nichukue muda sana. Baadaye ikabidi tu niwe naenda chumbani naishusha kanga taratibu. Baba alishindwa kuvumilia.
Ulidondosha.
Nilidondosha kanga nilipofika mlangoni. Nimeidondosha kanga, baba akaona, nahisi mjomba akawa ameshtuka.
Ilikuwaje?
Sasa mimi nikasimama pale tu mlangoni nimeidondosha kanga yangu, sasa kama ni mwanaume kweli lazima atakuja atanifuata. Akasimama bwana akaa ananifuata. Huku anaita jina langu.
Njoo huku.
Maimuna. Maimuna, mimi natembea baba. Nataka nikavae. Na shida na wewe kidogo. Mimi nataka nikavae. Huku anazidi kusogea. Na mimi pale najifanya sijui nafanya nini, najizungisha zungisha tu imradi asogee. Maimuna, naambia baba mimi nataka nivae, kama vipi njoo usimame hapa mlangoni uniambie unachotaka kuniambia. Akasogea mpaka pale mlangoni. Mimi sikuchukua muda nikamvuta. Funga mlango basi, maisha yakaendelea.
Kwanza ni jambo kidogo la kitofauti. Ilikuwaje? Ilizimwa taa au
Kama nilivyosema, baada ya kumaliza pale ndio tukaja kujishtukia kama tumefanya makosa. Na maana pale kama ni pepo tu lilikuwa limetuvaa. Kwa hiyo wa kwanza kuona aibu lazima ningekuwa ni mimi, kwa sababu ni baba yangu mzazi. Nikawa naona aibu pale. Baba naye ikabidi tu ajishtukie avae tu nguo zake atoke. Lakini mimi nikaona ni upumbavu kwa sababu tumeshafanya makosa. Kwa haikuishia hapo. Mimi ndo nikaendelea tena, mimi ndo nikawa mchokozi. Nikawa namchokoza mzee.
Ilikuwaje hapa?
Siku nyingine amekaa pale sebuleni, nikamfuata. Baba vipi? Safi mwanangu.
Sasa hiyo live.
Jambo sijambo, shikamoo. Tunapeana kabisa na salamu. Kaambia baba, mi leo vipi tunaweza tukafanya kile kitu baba? Mwanangu mimi najua tumefanya makosa makubwa sana. Mwenyewe najishangaa sijui nimewezaje kufanya hiki kitu. Nikamwambia baba tumeshakosea tayari. Yaani hapo huwezi ukafuta chochote. Kama kuendelea bora tu tuendelee. Maana hapo huwezi ukarudisha chochote nyuma. Na mimi leo yani niko vibaya sana leo. Baba akawa anaona aibu, ananionea aibu.
Naangalia chini.
Anaangalia chini, mwanangu sio vizuri. Unajua mume wako akijua hili swala, hata watu wakijua watatuchukulia vibaya sana. Nikamwambia acha wajue. Kwani nani atawaambia au wewe ndio utaenda kuwaambia? Mimi na wewe tumefanya ni siri. Huyo mume wangu mwenyewe hajui. Mimi naona aibu. Ikabidi nimshike mkono, maana alikuwa anakataa. Leo ni sitaki nataka. Kwa hiyo huku anainuka, kwa mwanangu mimi.
Hiyo mimi siamini.
Mwanangu tusifanye hivyo, tusifanye hivyo, mtu anatembea. Na mimi namwambia twende baba bwana, acha mambo hayo. Kwani mimi ndio nitakuwa ndo wa kwanza kufanya hiki kitu?
Na ulivyo mashallah.
Na sio nilienda hivi hivi nimevaa manguo tu maronya ronya, nilienda nijipanga kweli. Nimejipanga nimeenda mjini. Kwa kukataa mtu ilikuwa ni ngumu. Mwanangu, baba twende.
Naangalia chini hapo.
Mwanangu mimi nafanya hivi lakini najisikia vibaya. Baba twende, utajisikia vibaya tukimaliza, mimi sielewi hapa. Tena chumbani.
Ti.
Ya saizi ndo tukazima taa, akaniambia mimi siwezi saizi kukuangalia. Kwa mimi naomba tu uzime taa. Ikabidi mimi nimsikilize nizime taa.
Ah.
Shughuli kaendelea.
Ti ti ti.
Maana mimi nishakuwa nimenogewa tayari. Kwa hiyo kusema niache siwezi. Kwa hiyo tukaendelea hivyo vitu viliendelea mpaka yeye akaja kunizoea.
Mpaka ndo sasa akaanza kunisumbua tena mimi. Mimi nikaanza tena kuchoka, baba mimi sitaki saizi. Mimi leo mimi sielewi mwanangu twende. Baba wewe si ndio unaogopa watu wewe. Saizi uogopi watu. Mwanangu mimi hizo zilikuwa tu nilikuwa naongea tu ile kusema tu na mimi nionekane kama baba na sasa mimi leo mimi siko vizuri mwanangu, mimi leo sielewi. Na kuomba unisaidie leo nimetingwa. Mimi unakuta uelewi mtu umebebwa, uelewi umefikishwa tu chumbani.
Ti.
Umebebwa. Kuja kushtuka show imeisha. Ndio mpaka saizi na ujauzito wake. Mwenyewe sijali. Maana yeye akaniambia na huyo mtoto sasa unamzaa inakuwaje na ataniteje bibi babu baba? Nikamwambia mimi nazaa mtoto. Siwezi nikatoa ujauzito. Utajua wewe.
Mtazamaji, kwa leo tuishie hapo, tutakwenda kujua dondoo. Tunasikia kuna vurugu vurugu ambazo zinaendelea, kwa hiyo subscribe kwa ajili ya kujua zaidi ni kitu gani kinaendelea zaidi ya hapo.